Ulizungumzia kwamba kwenye most digital products or digital driven businesses, digitally driven businesses, you can blame many things, lakini changamoto moja ambayo iko, tuseme, consistent sijui, is uhaba wa skills.
Yeah, sahihi.
Skills sahihi.
Yeah.
Huu uhaba bado upo.
Sana mkubwa tu.
So kwa mfano wewe ambaye sawa unafanya training, lakini pia una biashara ambayo is digitally driven, how do you make things work?
Ndio. Ndio. Well, na ndio maana tunatoa bure, kwa sababu uhitaji ni mkubwa kuliko unavyoweza kwa supply, yani kuliko soko linachokihitaji. Yani wanahitajika wataalamu wengi zaidi wanaojua kutengeneza mifumo, kwa sababu dunia irudi nyuma mzee. Ni mwaka tu ukifikiria, ulikuwa tujai kusikia chochote kuhusu AI, watu walikuwa waongelei, lakini sasa hivi watu wanafundisha wazazi wao, anamwelekeza na anatumia kabisa.
Sasa hivi kuna experts.
So unaona inavyobadilika kwa haraka, na huko kote unahitaji wataalam. Sisi sasa hivi ukiangalia kama taifa, sisi ni consumers tu, watumiaji tu, yani bado hatujatengeneza bidhaa hizi za kidijitali ambazo zinaweza zikatumika hata, yani zinatumika sasa hivi hadi nje huko, kwamba nini, kama wewe unavyoamka unasema hebu ngoja mgugo kwanza hiyo issue. Bado hatujafikia hiyo level. Ili kufikia hiyo level tunahitaji wataalamu wengi zaidi, yani watu wengi zaidi wajue. Kwa hata wewe mwenyewe umesema kwamba unatamani ungejua kucode. Kwa nini ujifunze kucode? It's a skill tu, ni kama kujua jinsi ya kutumia peni kuandika. Yeah, there was a time, yes, ulikuwa hujui, umefundishwa, umejua. It's the same thing.
Ndio.
Kwa hiyo na sasa hivi imekuwa rahisi zaidi kujifunza na kuitumia. Siku hizi kuna no code tools, kuna unaweza ukaandika tu maelezo kwenye nini hizi nini GPTs, ukaandika tu maelezo ikakuletea source code, wewe ukazitumia. So uhitaji upo kwa sababu kuna uhaba mkubwa. Na uhitaji unahitajika katika level ya taifa kwamba watoto wadogo waanze kufundishwa, kwa sababu pia ni moja ya chanzo cha kipato kwa muhusika, lakini pia ana uwezo wa kupata hata kipato cha nje ya taifa, yani ikaja kama fedha ya kigeni.
Ndio.
Na siku hizi wapo vijana wengi tu wanafanya hivyo vitu kwenye ama platform, wanauza skills zao, hana hata haja ya kwenda huko, kwamba yes, yeye anakaa tu anafanyia kazi nyumbani au anakaa ofisi kake somewhere, wanatengeneza systems, watu wanapeleka source code, watu wanatuma hela wanalipa, ni pesa ya kigeni.
Yeah. Kama hizi Fiverr nini.
Kwa hiyo tukiangalia kibiashara zaidi, hata taifa linaweza likaja likafaidika sana endapo watawekeza kwa kiwango kikubwa zaidi kuliko cha sasa hivi, kwamba yani Tanzania ukianza kufikiria hivi Afrika nchi gani na madeveloper wakali, kwanza tufikirie Tanzania, na inawezekanika kwa sababu ni skill tu, lakini iwekwe sasa kama tunavyosoma maarifa ya jamii, iwekwe kwenye masomo ya shule ya msingi na uwekezaji ufanyike, makampuni binafsi, wahusika wengine wote, wadau wote wa elimu waweke, yani wanunue vifaa, kompyuta, hata kama ni ya kushare wanafunzi watano, ni bora zaidi kuliko mtu ambaye anafika sasa mwaka wa kwanza ndo anakutana na kompyuta, sababu ndo hali ambayo tulikutana sisi chuoni.
Inawezekana.
Yani ndo mtu anaenda kusoma computer science ndo anaiona ile kompyuta yenyewe. Utamlinganisha na mtoto ambaye amezaliwa anaikuta shule au nyumbani.
Anachezea nyumbani.
It's two different things. So yeah, uhaba upo na uhitaji upo mkubwa sana.